Yule mtu ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu basi atatoshelezwa. Wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na tena ataruzukiwa riziki ambayo haina hesabu maalum. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sikiliza hivi vipande vya aya. Na mtu atakayemcha Mungu, atakayekuwa mtu mkaribu wa Allah, Allah jalla jalalu anamjaalia wepesi katika mambo yake. Mwangalieni Maryam mamake Nabii Isa alipokuwa analelewa na Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Anaulizwa, hivi Maryam, umetoa wapi wewe? Mbona nakutana na arzaqu min ghairi musimiha, wapi unatoa Maryam? Qalat huwa min indillah, ananipa Mungu. Nani mwingine wa kunipa? Ananipa Mungu, kwa sababu yeye Allah anamruzuku anayemtaka kwa hisabu, anaijua yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Mwenyezi Mungu anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakuna kiumbe yoyote katika hii ardhi ila kwa Mungu riziki yake ndiko inapotokea. Wejikurubishe kwa Mungu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mungu anaruzuku, anatutaka sisi tufanye ibada tu na tuhimizane wenyewe kwa wenyewe kufanya ibada. Mambo ya kula, mambo ya kupata, mambo ya maisha, Mwenyezi Mungu tayari ameshayagawa kwa wanadamu. Allah mwenyewe katika Qur'ani anasema tumewagawia wanadamu maisha yao, qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, hakika sisi tumegawa kabisa maisha yao baina yao katika dunia. Tushagawa maisha yao, huyu ataishi hivi, huyu ataishi vile. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, hayo ndio mambo yake, na hizi ndio adhama zake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Anatutaka tuhimizane katika kujikurubisha kwa yeye. Katika Qur'an katuambia vipi? Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Ona, amrisha watu wako kusali, wawe na subra. Mambo ya kula, utakula nini, watapata nini, hayo hatukuulizi. Nahnu narzuquk, sisi ndio tunakuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa, tunaangalia mwisho mwema ambao uko kwa cha Mungu. Tawakkaltu fi rizqin ala Allahi raziqi wa ayqantu anna Allaha la shakka raziqi wa ma yakun min rizqin wa laysa yafutuni walau kana fil bihari awamiqi. Mwarabu mmoja alikuwa anasema, nimemtegemea Mungu katika riziki yangu mimi, la shakka raziki, hakuna shaka yote kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni riziki, ni mwenye kuruzuku. Wa aiqantu anna Allaha la shakka, na nimekuwa na yakini Mungu anaruzuku, anatoa. Mimi nimemtegemea yeye tu Allah katika kupata kipato changu na maisha yangu kuyatambua. Aiqantu anna Allaha la shakka raziki wama yaku min rizqin wa laysa yafutuni walau kana fil bihari awamiqi, hata kama riziki iko kati ya bahari basi itakuja. Waman dhanna anna rizqa yati biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri.